Michongo TV.
Nimewaita kwa mambo mawili madogo sana. La kwanza kusisitiza, baadhi ya vyombo vya habari vilitangaza tofauti na yale tuliyoyafanya hapa tarehe 2. Azimio la Bunge kuhusu kauli ambazo zilikuwa zimetolewa na zikalalamikiwa na Bunge pamoja na mimi mwenyewe na Profesa Musa Assaad, Bunge likawa limeazimia kutokuwa tayari kufanya naye kazi tena, yeye Musa Assaad. Lakini ujumbe ulioenda katika baadhi ya maeneo ni kama vile Bunge haliko tayari kufanya kazi na ofisi ya ukaguzi wa taifa ya mdhibiti mkuu na mkaguzi mkuu wa taifa CAG ofisi. Hapana. Bunge lilichosema kwamba haliko tayari kufanya kazi na mtu yeye na kumtaja kwa jina, lakini sio taasisi. Taasisi ile ni taasisi ya kitaifa, tunaitambua, tunaiheshimu, ni taasisi muhimu sana, na Bunge litaendelea kufanya kazi na taasisi hiyo kama ilivyokuwa mwanzo, tena kwa ukaribu zaidi. Hilo ndio lilikuwa la kwanza. Ningependa kila jambo hili linapozungumzwa lizungumzwe katika sura hiyo, maanake wakishaliweka kama vile kuna sintofahamu kati ya bunge na ofisi, sasa hiyo inakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo maofisa wa CAG wanafanya kazi kama kawaida, hata hapa bungeni tunao, na tunaendelea kushirikiana. Hilo la kwanza. La pili, leo kuna baadhi ya wabunge walitoka nje, tukawa tumeelekeza na kushauri kwamba si vema ikafanyika interview yoyote na waandishi wa habari nje ya ukumbi wa bunge mahala fulani. Nimetaka pia kulielezea hilo. Mtakumbuka kwamba huu ni mwaka wa 4 wa bunge hili. Kwa hiyo tunachukulia kwamba kila mbunge sasa anaelewa taratibu na mienendo. Pamekuwa na tabia ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu sana. Mojawapo ni hiyo. Kwanza niseme mbunge kama mbunge ana uhuru wa kutoka nje na kuingia ndani. Huo uhuru wanao. Na uhuru huo unalindwa na katiba. Na matarajio yetu basi ni kwamba watautumia uhuru huo kama ulivyo vizuri. Hutumwi na wananchi, halafu unakuja hapa kazi yako ni kutoka nje. Na hasa ukishaongea wewe. Yaani wewe ukishaongea mnatoka. Hilo tumekuwa nalo muda mrefu mpaka sasa. Tumechoka. Lazima tujifunze demokrasia ya unasema na wewe unakaa chini kusikiza na wenzako wakijibu au wakijadili jambo hilo hilo. Huu uoga wa kusema na kukimbia nje unatiwa moyo sana, kwa sababu wakishakimbia nje na waandishi wengi nao wanawakimbilia wao. Wakishawakimbilia wao, debate inayoendelea ndani ambayo ndio debate yenyewe inaachwa, haina mwandishi wa habari, haina mwenyewe. Na sisi tunataka huyo mwenye jambo lake la ukweli aliseme ndani. Kwa mfano, wewe ni kiongozi wa upinzani bungeni. Mfano tu. Kiongozi wa upinzani bungeni katika mazingira ya kawaida akisimama tunampa nafasi. Si lazima awe katika orodha ya wasemaji. Mradi kuna nafasi, yani kuna kati ya mtu na mtu. Pale ninaposema anafuata fulani, pale kuna nafasi cha huyu anakaa chini anazima, na kuna nafasi cha yule anawasha mic kuanza kuongea pale katikati. Akisimama kiongozi wa upinzani unampa nafasi pale pale pale. Unanielewa? Ndio Commonwealth inavyofanya kazi. Sasa una fursa kama hizo. Unaondoka unatoka nje. Na waandishi wanakufuata nje. Wanakuzunguka wabunge wao, unaanza kuongea kule nje. Kwa nini yale yale ukuyasema humu ndani? Kwa nini tuendekeze tabia aina hiyo?
Kwa hiyo ndio maana tukaelekeza kwamba kwa sasa hebu kwa leo hasa hilo lisifanyike. Lakini hatukusema kwamba waandishi sasa msiwe mnaongea sijui na wabunge huko nje, msiwe mnafanya nini, msiwe mnafanya nini. Na tabia hii niseme, actually waandishi mkiacha kuwakimbilia wataacha. Wakitoka saa 7, si amekaa limeahirishwa bunge. Sasa waje huko wanasema tuna jambo la kuongea, waongee. Kuna problem. Lakini kwa nini mnatoka mnasababisha inconvenience ya bunge zima? Mna create attention fulani, mnakwenda huko nje, you carry along everybody kwenda kule nje, mjadala ambao unaendelea, ambao ndio mjadala wa kikanuni wenye Hansard, wenye kumbukumbu. Kumbuka wa nje huko hauna kumbukumbu yoyote ya kibunge wala nini. Tumeuvumilia miaka 4, inatosha. Sasa hivi tujitahidi kuwafanya wabunge wetu kama wana jambo la kusema waseme mbele ya wenzao. Kwa hiyo hii ndio la pili ambayo nitaka kusema. Maana kamati ya bunge ilikuwa inatoa ripoti kuhusiana na swala la Bwana Lema ambalo lilitokea bungeni, kila mtu anajua. Sina haja ya kurudia. Sisi tulikuwa tumekasirishwa na maneno ya Profesa Musa Assaad, kwa sababu maneno yale ni maneno ya dharau, na ripoti yetu imeonyesha dharau yake ikoje, kwa sababu zilichukuliwa kamusi tatu za Kiswahili including mojawapo ni ya Kenya, kuangalia neno dhaifu maana yake nini, likaonekana tafsiri zake, legelege, gonjwa, sijui lisilofaa nini. Unaweza nyinyi wote Waswahili. Akauliza, haya ndio maana yake unayotumaanisha sisi? Akasema mimi nilikuwa nazungumza kihasibu. Tupe kamusi yako ya kihasibu. Hakuwa nayo. Lakini kitu muhimu, hakuwa repentant. Hakuwa mtu anayeweza kuona kwamba wenzangu hawa hawakuridhishwa na neno fulani, basi kwa ajili yao wao kutokuridhika na neno lile, niseme mimi nia yangu ilikuwa ni hii, lakini kwa sababu wenzangu mnaona kama mmekwazwa, kiungwana unafanyaje? Kama mtu anakuambia kila hili neno linanikwaza ndugu yangu, mimi bwana hili neno sisi Kigogo hili neno hili mimi halina shida. Hatuendi hivyo duniani. Kama mtu analalamika kila wakati, bwana neno lako linanikwaza. Sasa sio swala la ufundi wa maneno, ni swala la uungwana na kuona mbele na kuwa mcha Mungu kweli. You apologize. Na uki apologize, mambo yanaendelea kama kawaida. Sasa na huyu ndugu yetu naye kaingia, sijui hata katokea wapi, wala alikuwa linamuhusu. Mimi sijali bunduki, sijali risasi, sijui bunduki zinatoka wapi, risasi zipi, sijali. Sasa wabunge huwa tunachukulia kwamba wakati mwingine unaweza kaamka vibaya, awe mbunge awe spika, awe hata nyinyi waandishi, kuna siku unaweza usiamke vizuri. Ndio maana ikawekwa ile kamati, unapeleka kwenye kamati ya maadili, na ile mara nyingi hatumpeleki mtu siku hiyo hiyo, tunamwacha mtu hata kama kwa haraka zaidi, lazima alale apumzike, apate ile second benefit of hindsight. Alafu kesho yake anakuita hizi, bwana, jana ulifanya hivi vipi mwenzetu? Kafika kule bwana mkubwa anasema, yani mimi, yani nishughulikieni. Yani mimi pigeni kama ni, yani nyinyi fanyeni mnavyoweza. Wewe ukiwa jaji, wewe mwandishi unafanyaje? Hata hao sasa wanaomfuata huyu aliyesema yeye anataka ashughulikie, apewe adhabu, anataka. Sasa nyinyi mnaandamana, mnaenda nje, mnaandamana kitu gani yani? Kwa sababu ni kitu anakiinvite mwenyewe, anataka mwenyewe, anajua kabisa kwamba waandishi mtakavyoandika itambeba, na hili ndio tatizo. Lazima sisi wa Tanzania tabia mbaya tuzikemee, na tabia mbaya tunaiona wote kwamba huyu mtu ni tatizo. Kwa hiyo maana tunasema hii habari ya kutoka toka huko, sema hapa tuwasikie. Fursa mnayo, tumempa Mnyika pale, kasema walitaka kumpa simu miongoni, kama apewe nafasi yake, aseme mpaka mwisho, akae wasikilize na wenzao nao wakisema. Na uvumilivu huo huwa hawana hawa rafiki zangu. Wanaweza kwenye majukwaa, kwa sababu kwenye majukwaa wanaongea peke yao. Hapa bungeni uongee peke yako, ukishaongea na wenzako wanaongea. Uvumilivu huo hawana. Ama wataleta fujo, watazomea, watatoka nje, watafanya hivi.
Sasa lazima tu manage hivyo vitu, na kwa sababu ni mwaka wa 4 sasa, lazima tufike mahali tuvipunguze, tuviache. Basi ni hayo tu kwa kifupi.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.